Naulizia watu hapa mkuji mlikotoka ndugu zangu. Mna tabu kweli nyie.
Yeye akajua amepoteza kwenye akujua kwa nimeshuka.
Ndio huko hapo. Ah, poa nitakucheki wewe ndio sehemu moja hivi.
Mwanangu, nimekuletea.
Isewa, shuka sasa hapo kwa nataka niondoke hivi sasa. Sasa nilikuwa naongea ndugu yangu mmoja hivi.
Wewe amesha chaji.
Ah, sasa.
Poa.
Basi poa, ina shida, mimi ngoja niingie mara moja studio hapo.
Wewe nikapate maji kwanza.
Ah, poa bwana. Tunaenda kuwasiliana ndugu.
Ah, sijali. Haya, poa, sijali.
Poa poa.
Haya.
Hodi. Hodi.
We nani wewe?
Hey. Hodi.
Karibu, karibu.
Ah, asante.
Karibu. Aise. Ni wewe au namuhisi?
Leo sijaamini kwa macho yangu.
Ndugu wangu.
Ndio.
Ni wewe?
Siku nyingi kabisa yani tumepoteana kaka. Kwa ajili ya nini?
Ndugu wangu siamini, nilikuacha bado uko mdogo najua.
Cho nimefika hapo tumelingana safari.
Ya tumelingana yani unaonekana kwa
Au kaka maisha magumu. Najua mimi nakushangaa kweli.
hapana, yani kwa nyinyi labda huko jijini naweza kusema maisha magumu. Ndugu wangu, wewe umepajuaje hapa?
Wewe kaka nimeulizia.
Umeulizia?
Nimeulizia jamani.
Akanasibu wapi wamekuelekeza?
Mimi nilijua nakaa kule kwa mwanzo kule, nimefika pale wakasema huyu hapa alihama hapa.
Kitambo kweli nishahamaga live. Ila na majirani wa Mbeya wamekuonyesha.
Chezea tena kwenye mdomo wake, wasiseme tena.
Haina tatizo. Sasa karibu sana. Karibu sana.
Kweli kaka.
Karibu sana.
Hapa nimefika yani usiwe na wasiwasi kabisa yani.
Kaa hapo. Ngoja na mimi nichukue kiti ndani. Cha kukaa.
Haya.
Ndugu wangu. Haki ya Mungu kweli nimependa.
Eti.
Nimependa.
Kaka hata mwenyewe nimefurahi sana, ndio maana nimetembea kwa mguu kutoka kijijini bwana. Hadi naingia.
Yaani kati ya furaha basi leo naweza kuwa nina furaha.
Ila nadhani kaka ufikii kwangu aise.
Kweli?
Kwa sababu yani mimi nilikuwa na uchungu sana. Kwani kakangu mimi sina naye hadi leo.
Ndugu wangu, kwa sababu mimi ninavyojua wewe umetembea, umechoka.
Miaka mingi nakatika.
Kuna chai nilikuwa nakunywa niliacha kidogo humo ndani, itabidi unywe hivyo kwa sababu maisha mjini ni magumu. Unasikia?
Kaka nitashukuru sana kwanza chai yenyewe kule na kijijini ipo tunakula ugali na kisamvu kila siku.
Sawa?
Kaka nitashukuru sana mimi.
Umenifurahisha sana. Haina tatizo, mimi ngoja nikuchukulie chai unywe.
Kaka. Haya nitashukuru sana kaka.
Haya. Mdogo wangu. Wewe utakuja huku. Lakini cha ajabu umeweza kuja. Karibu sana chai. Wewe umekujaje hapa na wewe ni nani? Wewe ni mtu shetani. Tena unisikilize, nasema hivi, habari za kugongea chakula huku mjini tushafutaga. Zipo huko, hii chai ipo kwa ajili ya mdogo wangu. Sina maana wewe. Unijua vizuri. Pumbavu kabisa wewe. Kwa hivi. Ndio nasema hivi, safari hii utanitambua pumbavu kabisa.
Kaka kulikoni?
Hamna tatizo mama wewe, mimi nitakufa mimi huyu. Naweka majani. Kumbe mlikuwa mapacha Mungu wangu mimi wewe. Ndugu wangu silikuwa sikukimbii mimi. Kama nakuja kuniua ungesema mimi haki ya Mungu.
Hapana kaka.
Chai ya kwako hii hapa, mimi nakufa haki ya Mungu, mimi sijawahi kufa.
Samani kaka.
Dia samani.
Za leo.
Salama kabisa, hali yako?
Ah, safi. Samani, nataka niulize kwa mchungaji hapa ni wapi?
Mchungaji gani?
Mchungaji wa dini.
Mchungaji wa dini. Jina lako unalijua?
Ndio naifahamu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Nasibu.
Nasibu. Okay. Mchungaji Nasibu anakaa huko. Sawa. Utanyosha hii njia moja kwa moja kule chini, sawa? Pale kuna njia panda. Umeona?
Ndio.
Usiende kulia wala kushoto. Bali wewe nyosha mkono wa kulia, utaona nyumba nyeupe. Sawa? Upishe hodi pale, urani atatoka mwenyewe.
Nashukuru sana.
Ah, bila shukrani.
Asante sana. Asante sana kaka.
Haya.
Asante.
Haya, safari njema.
Haya.